Kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kuzungumza nao kuhusiana na masuala mbalimbali, masuala ya petroli, mafuta kwa ujumla, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na bei ya umeme. Na tunajua tukizungumzia umeme hapa moja kwa moja kichwani mwako utakuwa unakumbuka kwamba juzi tu hapa tumepata taarifa kwamba TANESCO, shirika la umeme, limepeleka maombi kuomba mabadiliko katika bei za umeme. Kwa hiyo nitazungumza nao hapa. Na ninaye mgeni wa kwanza ni Lorivi Longidu, kutoka yeye ni meneja, yeye ni afisa mkuu wa biashara ya petroli kutoka EWURA, lakini pia ninaye Godfrey Chibulunje, yeye ni meneja biashara umeme. Kwa hiyo bila shaka mtazamaji, tutakuwa tumekidhi yale mahitaji yako ambayo umekuwa ukitutumia maswali ukituuliza mara kwa mara. Hapa watakuwa hapa kwa ajili ya kukujibu yale maswali ambayo unayo. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tukianza tu moja kwa moja tuanze na kwenye suala la mafuta. Mafuta jana tumetangaziwa na ni mkurugenzi kwamba yameshuka. Pengine tuanzie hapo. Kushuka kwa bei ya mafuta huwaga kunazingatia vitu gani hasa, tukikumbushana hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kuanzia tarehe 2 jana ambayo ni mwezi Machi 2016 bei za mafuta zimeshuka, lakini sio tu jana, hata mwezi uliopita mwezi wa Februari bei ziliendelea kushuka. Ikumbuke kwamba sisi kama nchi huwa tunaagiza mafuta yetu kutoka nje na bei za mafuta ambazo zikishuka kwenye soko la dunia zinapelekea vile vile na mafuta kwenye soko la ndani zipungue. Kwa hiyo kuendelea kushuka kwa mafuta tunavyosikia kwenye soko la dunia kunaendelea kuchangia kuendelea kushuka kwa bei katika soko la ndani. Lakini inawezekana kushuka kule kwenye soko la dunia kusiwe kwa haraka au kwa moja kwa moja kunakotokea kutokana labda na zile taratibu kwamba haya mafuta huwa tunayaagiza, yanakuja na meli, yanasafiri. Kwa hiyo inachukua muda. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba bei za kwenye soko la dunia labda zikishuka leo, hizi bei tunaweza hatuzipati sisi Tanzania leo kwa sababu yale mafuta tulikuwa hatujayaagiza bado. Kwa hiyo tukiagiza inaweza kuchukua takriban, tuna uhusiano kama kati ya miezi 2 mpaka 3 kupata mafuta ambayo yameshuka leo. Kwa mfano leo huu tarehe 1 mafuta ya tarehe 3 leo mafuta yakishuka tutakuja kuyapata baada ya miezi 2. Kwa hiyo kweli kama mkurugenzi mkuu alivyotangaza juzi na machapisho yetu kwenye tulivyoyatoa kwenye magazeti kwamba bei zimeshuka, na hii inaonyesha kwamba kuna faida ya mamlaka kuwepo kwamba bei za dunia zikishuka na kwenye soko la ndani na bei zinashuka, ambayo inapelekea sasa faida kwa mlaji ambaye ni mtumiaji kuona kwamba ni faida katika kuna faida ambayo inapatikana kwamba kuna unafuu wa maisha unaojitokeza kwa ajili ya kushuka kwa bei za katika soko la ndani. Kwa hiyo hicho kinachosababisha sasa kushuka ni kwamba bei za mafuta kwa soko la dunia zilishuka. Kwa na sisi huku tunazipata, ingawa si immediate, tutachukua muda fulani. Kwa mfano mafuta haya yaliyoshuka sasa hivi ni kwamba bei zake zilikuwa ni zile bei za mwezi Desemba mwaka 2015 ambao ni miezi miwili baada ndio tunakuja kuyapata hayo mafuta. Kwa hiyo faida tunaendelea kuiona. Ni mwezi Januari, sorry, ni mwezi Januari 2016 yalishuka. Hii faida ndio tunakuja kuiona sasa hivi mwezi wa 3 na sisi.
Na umezungumzia hapo kuhusiana na kwamba kuna taratibu ambazo mnaangalia mpaka mwisho wa siku kuja kutangaza bei, kushuka kwa bei. Na hii kwa sababu tunategemea mafuta kutoka nje. Sisi hatutegemei hapa ya kwetu, tunaagiza kutoka nje. Lakini kinachokuwa kinaonekana watu malalamiko yao, naona hapa watu huaga hawaelewi. Ndio maana akiona tu labda kwenye mtandao, kwenye internet kwamba naona mafuta yameshuka nchi za watu, basi anajua moja kwa moja na huku pengine ashuka. Pengine mpaka mnafikia mnashusha sasa bei, utaratibu mzima unakuwa vipi?
Kwanza kabisa ikumbuke kwamba tuna formula ambayo hii formula imepitishwa na imechapishwa na iko kikanuni na kisheria. Hii formula ndio tunaitumia kukokotoa bei zetu za mafuta za hapa ndani. Na kuna vitu ambavyo vinaingia kwenye zile bei. Kwanza kuna bei za soko la dunia za kununua, lakini kuna gharama ya uletaji mafuta haya hapa nchini. Lakini vile vile kukumbuka kwamba katika pamoja na kuleta mafuta nchini kuna zile gharama vile vile za uingizaji ya mafuta. Kwa mfano yanapofika bandarini, bandari na wenyewe huwa wana gharama zao wanachaji. Lakini kuna mamlaka zingine ziko ambazo zinashughulika kwenye ule mnyororo mzima wa uletaji mafuta. Kwa mfano kuna watu kama wa vipimo ambao wanaangalia upimaji wa yale mafuta yanapoingia, weight and measure, wana gharama yao. Lakini kuna watu kama TBS ambao wanatuthibitishia kwamba mafuta yanayoingia hapa nchini yana ubora ambao tumeuweka sisi. Kwa na wenyewe wana gharama zao pamoja na zile gharama za waletaji. Lakini kingine zaidi, kumbuka kwamba serikali vile vile huwa ina kodi humo ndani ambazo ni kodi ambazo zenyewe huwa zinapitishwa kisheria. Na tunajua faida ya kodi. Kodi inaleta maendeleo ya nchi. Kwa vyote hivi vinawekwa na ndio tunafikia bei ya hapa ndani. Sasa kinachotokea ni kwamba Tunasikia na mara nyingi nimeona watu wengi wakipenda kuona kwamba mafuta ghafi yameshuka, wanasema pipa limefika dola toka ilikuwa dola 100 mpaka dola 50 mafuta ghafi au crude. Lakini kumbuka kwamba sisi kama nchi huwa hatuagizi crude, tunaagiza mafuta yaliyosafishwa, yani refined petroleum product. Kwa yale mafuta ambayo yaliyosafishwa ni kwamba yanatokana na crude, lakini ile crude kwa mfano imeshuka leo, itachukuliwa itapelekwa kwenye viwanda, vile viwanda itasafisha ile crude, na kwenye kusafisha crude mara nyingi tunapata mafuta tofauti. Tunapata petroli, diesel, mafuta taa, tunapata mpaka ile gesi ya kupikia. Kwa sisi kama nchi huwa tunanunua mafuta yaliyosafishwa, refined product, na mara nyingi na zenyewe bei zake huwa zinajulikana. Kwa hiyo kunakuwa kuna uhusiano huo, lakini yakishuka leo sio kwamba tutayapata leo haya mafuta. Sisi mpaka pia tuyapate kwetu crude inachukua zaidi ya miezi mpaka miezi miwili kama nilivyosema. Bei hizi za kwetu za mwezi huu ambao ni mwezi Machi zimetokana na bei za mafuta zilizokuwepo mwezi Januari. Kwa hiyo na ukiangalia kwenye zile wanasema Platts ndio wanao publish bei. Bei ziko wazi, ndio maana tunapopanga sisi bei zetu za mafuta si kwamba tunategemea mfanyabiashara atuambie amenunua shilingi ngapi. Sisi tunaingia kwenye mtandao unaitwa Platts, tunaona bei kwenye soko la dunia katika mwezi Januari ilikuwa shilingi ngapi. Kwa hile ndio tunaichukua. Lakini vile kuna gharama ile ya kuletaji mafuta. Kuna kwanza mwaka 2012 haya mafuta tumeanza kuleta kwa pamoja, wanaita bulk procurement system. Hii bulk procurement system ina maana inamtafuta supplier mmoja ambaye analeta mafuta haya nchini. Huyu supplier huwa anaweka kitu kinaita premium. Hii ndio gharama yake ya kuyaleta hapa nchini pamoja na faida yake. Kwa hivi vyote sisi tunaviweka vinakuwa viko wazi. Sio kwamba mtu anakuja kutuambia kwamba bei ilikuwa hii nilinunua shilingi ngapi, hapana. Kwa hiyo zote tunazicontrol. Na kwa hiyo kama nilivyosema, mamlaka tuna formula ambayo kanuni iko kifoki kisheria zaidi. Kwa hiyo tunahakikisha zile parameters zote ambazo zinahusika zina capture na tunafikia bei ya mlaji, na tunatoa bei kikomo kwamba bei katika mwezi Machi itakuwa ni shilingi hii. Kwa mfano mwezi huu tumesema bei ya diesel, I mean bei ya petroli itakuwa shilingi 1811. Bei ya petroli, I mean bei ya hiyo ilikuwa ni bei ya petroli. Bei ya diesel itakuwa shilingi 1486 na bei ya mafuta taa itakuwa 1465. Na hizi bei zinadumu ndani ya mwezi mzima. Kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi mamlaka huwa tunatoa bei mpya kwa ajili ya mwezi huo unaofuata.
Na tunaposema bei kikomo kwamba bei haitakiwi kuzidi pale ambako mmetoa ile bei elekezi katika vituo vyote vinavyouza mafuta haitakiwi kuzidi pale. Lakini bado kuna wakati mwingine mna malalamiko yanakuwa mengi kwa wananchi kwamba kuna vituo vingine wakienda wanakuta bei hapa iko juu, hapa iko chini. Yaani hapo pia inakuwaje, mnadhibiti vipi hapo?
Ya, labda vile vile nijaribu kuelezea zaidi hapo kwamba tuna hili inaitwa soko, kuna soko hili ni soko huria. Baada ya mwaka 2000 tulitoka kwenye soko hodhi ile monopoly ambapo serikali ilikuwa inaleta mafuta na kupanga bei, tukaingia kwenye soko huria. Lakini tulipoingia kwenye soko huria tukaliacha bila kulidhibiti. Matokeo yake ni kwamba likawa ni holela. Unapoacha soko huria isipokuwa control, maana yake kunakuwa na vurugu. Kwa mamlaka ya udhibiti ndio ikaingia hapo. Sasa sisi tunachokisema ni kwamba baada ya kuwa tunajua gharama za uletaji mafuta nchini zikoje, kwa hiyo tunapanga bei kikomo. Tunasema usizidi hapa, lakini unaweza ukauza chini hapo. Sasa kuna ni ushindani wa kibiashara. Kwa hiyo tunawapa nafasi sasa washindane. Kwamba huyu anaweza akatoa shilingi 50 discount, huyu akatoa shilingi 20 discount. Kwa hiyo lakini hata zidi ile bei kikomo. Kwa hiyo hicho ndio kigezo hasa. Kwa hiyo tunachokiangalia kama hata mtu akilalamika alalamike, lakini bei tulizozitaja hataki kuuziwa zaidi ya pale. Na mtu yote anauza zaidi hapa, kwanza huwa tunamkamata na tunakuwa na faini kali kweli kweli. Na kwa kiasi fulani naweza kusema kwamba compliance hii ya kujua bei za EWURA na kusema kwamba wanafuatilia bei za wafanyabiashara wamekuwa wakihakikisha kwamba hawauzi zaidi ya bei ya EWURA. Wanauza chini kwa sababu ya ushindani wa kibiashara, lakini hataki kuuza bei ya juu.
Na pengine kuna wakati mkifanya tafiti huwa inatokea hiyo kwamba mmetangaza bei labda 2000 alafu mtu unakuta anauza 1500.
Kuuza 1500 hataweza, sababu tofauti ni kubwa sana, shilingi 500. Kwa kumbuka faida yao wanapata shilingi kama 100. Kwa huyu mfanyabiashara, kwa sababu anapata faida ya shilingi 100, anaweza akatoa 20, anaweza akatoa 50. Mara nyingi huwa haizidi 40.
Ili katika ushindani ule wa biashara.
Ni katika ushindani wa biashara. Kwa hiyo anatoa faida yake ile.
Sawa sawa, nakushukuru sana Lori V Longido. Tutakuja kwako kuzungumza tena kuhusiana na masuala ya mafuta. Lakini nikija kwako Godfrey Chibulunje, meneja ya biashara umeme. Tukizungumza umeme hapo unatugusa kila mtu, shughuli ya mtu ambaye anafanya shughuli zake anaamka asubuhi ni umeme. Majumbani tunategemea umeme. Na umeme watu wamekuwa wakilalamika na kwamba umeme unakuwa bei ya juu, watu wanashindwa kuseme ku afford zile huduma za umeme. Pengine pia na bei ya umeme. Sasa tumetoka kwenye mafuta, bei ya umeme na yenyewe huwa inazingatia nini katika kupangwa?
Okay, sawa.
Asante sana mtangazaji. Bei ya umeme, kwanza sisi kama EWURA tunaongozwa na sheria ya umeme 2008 na pia sheria ya EWURA ile 2001 katika kupanga bei za umeme. Ukiangalia kifungu cha 23 cha sheria ya umeme ndio kinachotuongoza katika kupanga bei za umeme, na pia tumetengeneza kanuni kutokana na sheria ile ya umeme kupanga ili kuweza kupanga bei za umeme. Sasa katika kupanga bei za umeme kwanza tunazingatia